Tutoke kwa security tuanze mambo mengine tena tofauti. Tunaenda tukifinya hii nchi kwenda chini kwa shida mingi sana. Let me say one an example. I don't know who can advise the government or the president. Because you know anything happens, then watu wana focus president. Let me give you an example. Hii mambo ya Mungiki Maina Njenga. Kufikiria ati milima imekuwa ngumu, Maina Njenga ndio atakuwa kingpin ama ndio ataenda huko kutengeneza mambo ya milima. It's unfortunate. Somebody should advise the president and the government. You are hardening more milima, more hardening more, kuonesha Maina Njenga, kuonesha Mungiki, eh? That now we are making Kikuyu to lock completely mlima, even other areas to lock. Why? Maina Njenga is not a criminal. Maina Njenga is not kutoka tangu siku ya KANU, na president ulikuwa hapo tangu siku ya KANU. Ile watoto wamekufa dhuru mkono ya Maina Njenga ni wengi sana. I know him. Alikuwa Jomo Kenyatta Secondary School akisoma na my sister na my younger brother. I know him. But also tumuombee kwa sababu Maina Njenga, I don't know anafikaga, he just think about money and leadership. We ataweza fanya na nguvu. Uongozi haifanyi kwa nguvu. Amesimama Laikipia mara mbili. Kama ana hiyo grupu yote anakuaga naye, kwa nini hachaguliwi mara mbili? Hiyo anasimama huko, anataka senator, anataka mjumbe. Maina Njenga, don't agree uendelee kumwagisha damu wa vijana. Because you know in history and in the record of Kenyans and Kikuyus, the country is fighting hii mambo ya kati ya wamama. Even the government, even watu wanashikwa kwa sababu ya kufanya wamama namna hiyo. You know, you people when you call Mungiki, you have a record. Kukata wamama kutairisha. Mna record ya kodi. Mtu hata kama maziwa yake, there's extra kodi. Mtu akijenga nyumba, kodi. Mtu akimwagiwa mawe, kodi. Mtu akipeleka maziwa, kodi. Mtu akipeleka kahawa, kodi. Mtu akipeleka majani chai, kodi. Mpaka ukiuza msichana yako, there is tax. I'm not saying things which have not been there. I'm saying things which have been there in the record. Those are the things Kikuyu reject completely. Na wamefunga roho hata mkifanya nini, they cannot. And you know all those things. And let me remind you, Maina, be careful. Naona ulikuwa umefungua kanisa tena uliachana na kanisa. Mtu akitabataba kurudi kwa dhambi nini, inakuwa very serious. Wewe Maina Njenga, unajua bibi yako ya kwanza alipigwa risasi Ngong Road. And you know that. Na ukatuambia na ukasema that was government, ulikuwa unapigana na serikali. Bibi yako ya pili akauawa between Nyahururu na Gilgil. Akauawa. Na ulikuwa kwa hiyo gari, ukaponea chupu chupu. Chupu chupu. Haujakosa chakula ya kukula. What is the problem? Umeanza tena kuzunguza vijana. And you know, huwezi kusahau na history. Serikali inakuwa inatumia wewe baadaye, ukienda too much wanaanza kuua. That's history. I'm talking something in history. Eh? So why are you engaging yourself with your own people now, Kikuyu community? Unataka kujiingiza kwa vita na hawa. Wengi wamesema, wengi wametupigia simu, wanasema even now they want to demand ile vitu unazo zote ni ile wamekutafutia, ni ile wamekuchangia, na ilikuwa na chango ikiwa ya Mungiki group, but you went with them, you alone. Now utafanya wengi wanaanza kufikiria, kwa sababu they will not agree to kill their children, kwa sababu ile njia unaenda naye ati sasa wabunge warudi Central, eh? Na utahakikisha watakuwa akiongea wakati walikuwa wanachaguliwa. Where were you? Wacha community na leadership yao waongee, wasikizane na wafanye amani within themselves, but you cannot dictate ati nao umesema kama nani, kama nani. Leave the community na watu wao wale walichagua, watafika pahali wataongea.
Ni ile wasikizane ama wakose kusikizana. But we cannot dictate by force. Hata tumetengeneza group, mtakuwa tukienda na nyinyi, mnazungumza tukiwa hapo. Hiyo ni vita unataka kuleta. And I'm asking ICC, mambo mingi hii inaendelea ambayo itakuja kuwa result ya damu. ICC, don't say like before that you never had enough evidence. Human rights, they are talking. They are talking now. If you want to save Kenya, let's see the action. Let's see the notices, kwa sababu I know ICC wako hapa. Watu wale wanatoa ma statement ovyo ovyo. Watu wale wajui kuongea, president, don't agree them to come in your meeting. For example, like Kimani Ichung'wah, wakati mlienda Bungoma,